Bwana asifiwe. Ndio huwa tunaambia vijana, kama wewe ni kijana ama dada msichana, usifungue tu moyo wako kwa kila mtu. Watu wanaweza jaa hapa. Vijana wakora, usifungue tu. Funga kabisa. Wengine hata wakikwambia soda ndio hii I love you, funga moyo. Sema wewe love love tu.
Yes.
Wewe love love tu, lakini mimi nimefunga, sijafungua moyo. What is 6:6? But thou, when thou prayest, enter into thy closet. Wow. And when thou hast shut thy door, pray to the Father now in secret. And the Father who sees in secret shall reward you openly. Soma kwa Kiswahili. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini. Halo. Huu mlango ambao unaongelewa sio huu mlango huyu wa D door, sijui ni steel door ama nini. Ni mlango wa moyo. Lakini ukienda kuomba, funga huo mlango. Usianze kuomba Mungu sahi, Baba tembea katika hili boma utuponye, alafu tena unafungua mlango, kawazo kanakuja na anaweza kupona kweli. Funga! Fanya nini? Funga! Na niliwaambia vile mimi nikikaa hapa, labda naendesha karama, niko tu nimekaa mahali, kawazo kakikuja kaniambia kwamba utafaulu kweli. Mungu anasema fire! Kwenda huko. Uongo. Uongo. Nimefunga mlango wangu kabisa. Sitaki mambo ya kushindwa yaingie ndani. Praise the Lord. Jifunze. Kwa sababu kila wakati mapepo inabisha, shetani anabisha. Anataka kukuletea wazo mbaya. Anataka kuambia hautafaulu hiyo biashara. Anataka kuambia hautapata hiyo kazi. Anataka kuambia maisha ya familia yenu ni ngumu. Anataka kuambia huyu ndugu atakufa. Anataka kuambia baba yako hatapata kazi. Anataka kuambia mke wako oh, hatazaa hadi oh, anataka kuambia watoto wako hatafaulu. Hiyo takataka yote, funga mlango wa moyo wako. Ukiingia katika maombi, yale mawazo yote yafunge, alafu kisha funga sasa, pray sasa, usali mbele za Baba. Bwana asifiwe. Tusiingie hapa kwa maombi na unaomba na unafikiria mambo ya nyumbani. Ugali iko kweli, nimeacha chapati, nimeacha. Nani nimeacha hii? Wacha kuwaza mambo mengine. Nimesema na train jeshi. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tabia ya manabii. Manabii, ukienda madarasa manabii, jambo la kwanza nafunzo, tunaambia funga mawazo yote. Hiyo ndio ya kwanza. Funga! Usipatikane unawaza kitu kingine. Fikiria tu Mungu peke yake. Hata wewe ukifunga, kuna kitu itaanguka ndani ya spirit yako. Utasikia Mungu amekuwekea jambo. Mungu anaongea na wale ambao wametulia. Kama unafadhaika, Mungu hawezi kuongea na wewe. Tulia. Kwa hivyo jitrain kutulia. Hata kama kimeumana, wewe fanya nini? Tulia ndani ya moyo. Ndio Mungu akuongeleshe. Watu wengi wanasema Mungu anaongelesha tu wakati kuna raha. Mungu anaongelesha mtu wakati wote. Hata vita ni kama vizuri, Mungu bado anaongea. Ni wewe hujatulia, ndio hiyo sababu usikii hiyo sauti. Lakini hiyo sauti unaweza kuisikia. Mungu haongeleshi prophet peke yake, anaongelesha nyinyi wote. Praise the Lord. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi ni wana wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anaongelesha all of you. God is speaking to you. Shut the door. Keep your heart. Proverbs 4:23 nasema keep your heart. Proverbs 4:23 nasema keep your heart. Inamaanisha moyo wako ni kitu muhimu. Hapo ndio mambo inaanzia. Proverbs 4:23, guard your heart. Out of it flows the issues of life. Mambo yote ambayo yanahusiana na maisha ya mwanadamu yanatoka ndani, yako resident, yako domicile, yako ndani ya moyo wa mtu. Hapa Proverbs But keep thy heart with all diligence. Unajua diligence? Keep your heart with all. Out of it are the issues. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa hivyo huwezi kuchezea moyo wako, ulinde kabisa. Chochote kikiingia ndani kinaweza kuharibu. Lakini kama imelindwa, chemichemi ya uzima iko ndani. Praise the Lord. Out of your heart shall flow, out of your belly shall flow rivers of living water. Moyo. Na shetani anajua hana silaha. Kwa hiyo kazi yake ni kuingia ndani ya moyo. Jeremiah 17 verse 9 inasema the heart is deceitful. Kwa hiyo moyo ni mdanganyifu. Kwa nini moyo unakuwa mdanganyifu? Kwa sababu vitu zinaingia ndani, alafu inakuwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Heart of a man. Moyo wako unaweza kudanganya. Anasema moyo iliniambia niende, moyo. Moyo. Sema heart is deceitful. It's deceitful. Wapi? Above how many things?
All.
Oh, heart. Don't joke with the heart. Don't underestimate your heart. Usicheze na moyo. The heart is above all. And desperately what? Ai! Ukisikia mtu ameua mwingine, unajua hiyo vitu ziko ndani ya moyo wa sema, ikishaja, Yesu alisema ikisha, out of the abundance the mouth speaks. Yaani ikijaa ndani ya moyo ndio moyo mdomo unafanya nini? Sasa wewe ukianza kusema mimi ni mshindi, unajua nini imejaa ndani ya moyo wako? Ushindi. Lakini ukisema nikikupata wewe, nikikupata. Kuna miaka ingine hapo nyuma nilikuwa ile center Brian inaitwa Guru. Nilikuwa nimekaa hapo, jamaa mwingine akakuja akaambia mwingine, nikikupata kwa line zangu, masaa yangu na matime zangu, utajua mimi ni mtu. Mtu kama huyo, huyo mtu anaongea, unajua ndani ya moyo wake kumejaa vita, kuua, kuharibu namna hiyo. Kwa hiyo mtu akianza tu kuongea, unajua moyo wake ni mbaya, kwa sababu alijazwa vitu vibaya. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Alafu moyo huo una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Moyo inaweza kuua, sio pressure. Moyo inaweza kuwa na mambo ambayo inaweza kukuua. Ina ugonjwa mbaya sana. Are you there? Tumalize na Isaiah 14 verses 13. Uone vile moyo ulicost, uligharimu huyu mtu. Kulikuwa na mtu mmoja, malaika mzuri sana, alikuwa anasimama mbele za Mungu, anatumikia, anafunza malaika wengine, anaonyesha njia, anawafunulia ufunuo wote. Yeye ndiye alikuwa kama usher, anakaribisha malaika wengine, kujeni muone Mungu. Huyo malaika alikuwa anaitwa Lucifer. Alikuwa anaitwa nani? Baadaye ndiye anaitwa nani? Shetani. Usifikiri aliumbwa akiwa hivi. Aliumbwa akiwa maridadi na mzuri sana, na yeye alikuwa anaitwa Lamhondo. Yeye anashika taa kuongoza wengine wajue. Lakini what thou hast said in thy heart, hivi ndio shetani alijiambia. Sikia vile shetani alijiambia, Lucifer alijiambia, I will ascend into heaven and exalt my throne above the stars of God. I'll sit also upon the mount of the congregation in the sides of the Lord. Na nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Hivyo ni shetani alijiambia, yaani aliona wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, naye akasema kama wanamwabudia Mwenyezi Mungu hapa katikati, na mimi nitaenda kaskazini kule nijijengee nami yangu. Alijiambia wapi? Hiyo ndio sifa. Alijiambia wapi? Na hiyo ndio ilileta kuanguka kwa kwake. Njia ya pili ya kupata pumziko. Ya kwanza nimekuambia funga. Njia ya pili ambayo tunajua, be a doer of the word. Tenda, uwe wa kutenda neno lake Mwenyezi Mungu. James chapter 1. Yakobo 1 mstari mdogo 22 mpaka 24. James chapter 1 verses 22 to 24. James, usomee yule ambaye amefika pale. James.
1:22. Kuna yule amepata? Kama media amepata. Asante. But be doers of the word and not hearers only, deceiving your own self. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Usiwe tu wa kusikia tu, sikia na moyo wa kutenda. Nimeambia tuko training, unaanza kupractice kidogo kidogo mpaka inashika. Nakwambia wakati unaanza kufuata neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu anafurahishwa mbinguni sana. Mungu anafurahishwa mbinguni sana. Unaonaje mtoto wako mdogo amezaa mtoto amefika miezi, mtoto unaanza kuongea mara ya kwanza akiwa ni miezi ngapi? Kwa mama wa mapema kabisa anaongea na miezi mwaka mmoja, miezi 9. Okay. Ati mtoto wako atakutuna miezi 7 alafu aseme mama, utacheka, utashangilia, utafurahi kwa sababu amekuita mama. In the same way, kama wewe unaweza fuata tu neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu anasema wa ndio huyo mtoto wangu ndio ameanza kuongea. Anafurahi sana kwa sababu umeanza kuongea neno lake. Praise the Lord. Kwa hivyo iweni watendaji wa neno. Praise the Lord. Na wakati unatenda neno lake Mwenyezi Mungu, Proverbs 3:5. Proverbs chapter 3 verse 5 inasema hivi, wakati unatenda neno lake Mwenyezi Mungu, kuna upinzani ambao unakujanga hapo. Proverbs inasema hivi, trust in the Lord with all your heart, lean not on your own understanding. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Sasa shida kubwa ni akili yako. Wakati unataka kutenda neno lake Mwenyezi Mungu, shida kubwa ni akili zako. Akili zako ndio shida kubwa. Akili zinakuambia sio hivyo. Akili zinakuambia hautapona. Akili zinakuambia hautapata hiyo dawa. Akili zinakuambia hii kosi umesomea, watu ni wengi sana ambao wameisomea. Si akili inasema hivyo? Mpaka nilisikia mwingine akiuliza sasa, hao watu wote wametrain kwa agriculture, wakulima. Sasa na pastor bado unaombea wakati wanapata kazi wapi hao watu wengi sana. Hiyo ni akili. Hiyo ni nini? Akili. Wacha kutegemea. Wakati tunaanza kumtafuta Mungu na tunataka Mungu atutendee, hatutegemei akili zetu. Wacha kuangalia ukubwa. Watu ukienda hospitali, watu ambao wako na HIV wakienda hospitali, naambiwa kwamba huwa wanapimwa kitu kingine kwa Kiingereza inaitwa viral load. Viral load ndio nini? Uzito wa virusi ndani ya damu yao. Huwa inapimwa kwanza wajue limefika kiwango gani, ndio wajue wanawapatia dawa AR. Inaitwa R, RV. Ndio wajue wanapatia dawa aina gani na kiasi gani. Sasa mtu akienda hospitali alafu anaambia viral load yako iko juu sana, akili zake zinamwambia hii ime. Mtu akienda hospitali ambie kansa ambayo ako nayo ni stage 4, akili zake zinamwambia hii imepita. Nimefunza kanisa hapa anointing ambayo inaponya homa, upako ambao unaponya homa ndio upako inaponya kansa. Kansa na homa hakuna tofauti mbele zake Mwenyezi Mungu, yote ni magonjwa. Sasa yote ina Yesu alisemaje? Mtakemea pepo na pepo atafanya nini? Wataenda. Full stop. Hakusema wale wakubwa mtafanya, sema mtakemea tu pepo na wana. Bwana asifiwe. Na kama moyo wako haujatulia, ndiye anakuambia enda ufunge. Enda ufanye nini? Ufunge. Ile kufunga inakusaidia, haisaidii Mungu. Kufunga inasaidia wewe.
Kutuliza moyo. Prayer, fasting does not change God. It doesn't move God, it changes you. Inabadilisha wewe. Wewe ndiyo shida. Moyo wako unafadhaika sana. Lakini ukifunga moyo una tulia. Unatulia moyo mpaka unasema ah, hii yote nitasema kwa jina la Yesu inaenda. Bwana asifiwe. So don't lean on your own understanding. Usitegemee akili zako. Hata kama mguu umefura kiasi gani, usitegemee akili zako. Are you ready?
Yes.
Siku ya leo kama kuna kaugonjwa kokote ndani mwako, hata kama daktari aliandika, hata kama ilienda lab wakapima wakasema imefika kiwango hiki, na kutangazia siku ya leo imeisha yote, imeisha yote. Hata kama watu wamejaa mahali ambapo unatafuta kazi, na kutangazia siku ya leo uko.